Kumbe bwana, wasanii wa Tanzania wa kike bado wanaonyeshana upendo. Tunakwamba basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe na kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasbasa na ambaye nakuletea mchongo mzima. E bwana, jana ilikuwa ni siku nzito sana kwa mwanadada Lulu Diva. Ni baada basi ya yeye basi kuweza kuondokewa na kipenzi cha moyo wake, mama yake mzazi, mtu ambaye alikuwa anampenda sana. So dunia nzima imeweza basi kufahamu basi tukio hilo hapo la mwanadada Lulu Diva kuweza kuondokewa na mama yake. So miongoni mwa watu ambao waliweza kuonyesha hisia zao za hali ya juu sana kwenye tukio hilo hapo ni pamoja na Nandy pamoja na Shilole. Mbali lakini na wasanii hawa hapo, wasanii wa kike nao wameweza kuonyesha kuguswa sana na tukio hilo hapo. Wasanii wa kike wameweza kuonyesha basi upendo mkubwa sana kwa rafiki yao kipenzi na kuweza kuandika maneno ya kumfariji, kumtia moyo, kumpa basi moyo na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia waliweza kujitokeza kuweza kutoa salamu zao za rambirambi, lakini pia kuweza basi kumfariji kwenye kipindi hicho hapo kigumu. Tukumbuke kwamba mwanadada Lulu Diva mara nyingi sana kupitia TikTok, kupitia Instagram yake, Snapchat yake, aliweza basi kutuonyesha kwamba ni jinsi gani mama yake anavyoumwa, ni jinsi gani basi anaweza kumhudumia mama yake, ni jinsi gani basi yuko na upendo na mama yake. Tumeziona pictures nyingi, videos za TikTok akionyesha design kama vile anataniana na mama yake. Even though mama yake alikuwa ana stroke, kwamba alikuwa hawezi hata kuitikia, labda kama vile mtu mwingine unamuongelesha labda mambo anakujibu poa, lakini alikuwa anaonyesha basi upendo wa dhati kwa mama yake, even though mama ana stroke, even though mama ana nini, lakini mama ni mama. So Lulu Diva bana alikuwa anatuonyesha ile true love kutoka kwake kwenda kwa mama yake, na ndio maana basi alikuwa anaweza basi kusnap kwa pamoja, kucheka, kuchekeshana na vitu kama hivyo hapo. Even though mama mtu asikie wala hawezi kumjibu, lakini Lulu Diva alieleza basi kumuonyesha mama yake kwamba ni kitu gani ambacho yuko nao, upendo gani ambao yuko nao, ndio maana basi alikuwa anamuonyeshia dhahiri waziwazi. Lakini apart from that bwana, wasanii bwana wameweza bana kujitokeza kuweza kushow love, kuweza kutoa rambirambi, kuweza kutoa pole. Unajua mtu unapofikwa na msiba mzito, ukizungumzia basi ile misiba mizito ni wale watu wako wa karibu ambao mara zote umekuwa nao, mama, baba, mtoto au rafiki yake ule ndugu na vitu kama hivyo hapo, unaona. Kwa mtu anapofikwa na ule msiba mzito kwa wakati huu hapa, inabidi basi muweze kukaa naye, mumpe pole, mumpe basi maneno ya kumfariji ili asilie muda wote, na vitu kama hivyo hapo. Hivyo ndio sawa, msiba unauma, lakini kuna yale maneno ya kumfariji, ya kumpa pole, na vitu kama hivyo hapo, ili basi na yeye ajione mtu kwenye kipindi hiki hapa kigumu ambacho anakipitia. So na kama basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe, na ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasbasa, na wakati mwingine, bye bye.